Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba wewe umeshabarikiwa, wewe umeshafunguliwa, neema ya Mungu iko juu yako, kibali cha kimungu kiko juu yako. Lazima ifikie hatua wewe tembea na majibu, usitembee na maswali. Mtu yeyote anayetamka neno lolote linalokutengenezea hofu, mwachie neno lake, wewe tembea na neno lako la ushindi. Inawezekana kuna watu watakulaani, kuna watu watakutamkia maneno mabaya, kuna watu watasema huwezi, kuna watu watakwambia utofanikiwa, kuna watu watakwambia utakufa siku ya leo, kuna watu watakutabiria mambo mabaya kwamba unatembea na kaburi, unatembea na mauti. Ngoja nakwambie, hayo yote waachie wao. Inawezekana muda mwingine waganga walishawahi kutamkia kwamba wewe hutovuka mwaka huu. Waachie maneno yao, wewe tembea na ushindi. Nataka nikwambie hivi, unabii unaoutafuta hapa duniani upo kwenye maandiko. Mungu ameshatamka, unachotakiwa ni kuamini andiko linasema hivi, utafanikiwa. Tembea kwa ushindi. Kwa mfano, ukichukulia mfano Zaburi ya 118 mstari wa 17. Zaburi inasema hivi kwamba sitokufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Sasa wewe, kwa nini watu wakutishie kwamba utakufa? Kwa nini watu wakutishie biashara yako itakufa? Kwa nini watu wakutishie kwamba wewe hautofanikiwa? Hapana, waachie yale mambo yao. Wewe una 100% ya kutamka chochote na kikawa, na yale maneno yanayotamkwa na nje yana 20% tu, au muda mwingine 0%, ila ukiyapokea ukayakubali, ina maana wewe ndo unayaruhusu. Yanapokuja kwa kuyaruhusu wewe yatafanya kazi, lakini ukiwaachia maneno yao, ukiwaachia matamko yao, ukiwaachia kile wanachokisema, kitawarudieni wao. Unachotakiwa wewe ni kuwabariki hata maadui. Una maadui wangapi kwenye maisha yako? Ni wangapi wanaokukera? Ni wangapi wanaokuudhi? Ni wangapi wanaokufanya mpaka leo usiishi kwa amani? Unachotakiwa wale sio kuwabeba ndani ya moyo wako. Unachotakiwa wewe ni kuwasahau, wasikuumize kwa namna yoyote. Unachotakiwa wewe ni kutowaogopa. Unachotakiwa wewe ni kuwaombea baraka. Mbariki adui fulani, mbariki, mbariki kwa jina la Yesu Kristo. Namwombea baraka, namwombea ushindi, namwombea kustawi. Unapomwombea adui unajibariki wewe. Unapomwombea adui unajitengenezea mlango wako wa mafanikio. Unapombariki adui unatangaza. Ndio maana Mungu kwenye maandiko anakuambiaje? Usilaani usije ukalaaniwa. Kwa hiyo maombi yoyote yanayokuambia kwamba adui afe, mchawi afe, mshirikina afe, mtu wa giza afe, hayo maombi unajilaani mwenyewe. Ndio maana muda mwingine umetumia muda mwingi kuomba hayo maombi, lakini mpaka leo haupati majibu. Muda mwingine umewaza muda mrefu sana, unawawaza maadui, unaona ni wengi, na muda mwingine unawarani, unachukia, unawawazia mabaya, unawatakia muda mwingine wateketee, muda mwingine wapate ajali, muda mwingine wafe. Hayo ni mambo mabaya. Unachotakiwa ni kuwaombea kustawi, kuwa na afya njema, kubarikiwa, kuinuka, kufanikiwa. Unapowaombea vile, Mungu anakubariki wewe mara 100 zaidi, anakushindia mara 100 zaidi. Ndio maana kwenye maandiko anakwambiaje hivi kwamba ukiwaombea watu wanaokuombea wafanya ziada gani? Je, watoza ushuru si wanafanya hayo? Je, watu wa nyumbani kwako, marafiki zako si wanafanya hivyo? Ni ndugu yako, ni jamaa yako, ni rafiki yako, unamwombea baraka. Lakini anasema hivi, ukifanya hivyo hautopata thawabu. Lakini ukiwaombea na kuwabariki wanaokuudhi, ina maana hapo utapata thawabu, kwa sababu utakuwa umeenda kinyume na watu wa dunia. Watu wa dunia wanawaomba, wanawaombea, wanawabariki na kuwapenda wale watu hawapendao. Wale wasiowapenda wanawachukia na wanawazia mabaya. Wewe anza kuwabariki, anza kuwawazia mema, anza kuwawazia ushindi, anza kuwawazia mafanikio watu wanaokunyima amani, watu wanaokulaani, watu wanaokunenea mabaya. Muda mwingine wafanya biashara wenzako waombee baraka, majirani zako waombee baraka hata kama unawachukia, ndugu zako waombee baraka. Mtu yeyote anayekuudhi, adui yeyote unayemjua anayekufanya moyo wako uwe na wasiwasi, muombee baraka. Kumwombea baraka mtu ni kujitamkia ushindi, ni kujitamkia kwamba wewe uko upande wa Mungu, kwa sababu Mungu anawanyeshea. Ndio maana kwenye maandiko akasemaje? Mimi Mungu sibagui, nawanyeshea mvua waovu na wema, na wabariki na kuwapa mazao wema na wabaya. Yeye Mungu habagui. Kwa hiyo wewe unapobagua, ina maana unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Upendo wa Mungu, neema ya Mungu, kibali cha Mungu, alivyosema hivi, amri za Mungu za kushika ni mbili tu: mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa fahamu zako zote na kwa akili zako zote. Lakini pia akasemaje?
Wapende jirani zako kama nafsi yako. Yeye haangalii Mungu kwamba jirani yako ni adui yako. Yeye hajaangalia hicho kitu. Amesema mpende jirani yako. Jirani yako anaweza awe mchawi, jirani yako anaweza awe adui, jirani yako anaweza awe anakuwazia mabaya, jirani yako anaweza awe ni mharibifu wa maisha yako, wa nyota yako, wa ndoto yako, lakini yeye Mungu hajaspecify. Lakini pia Mungu hataki hukumu kwa sababu wewe hujui ukweli. Hata kama unahofia, hata kama kuna mtu alikwambia mtu fulani anakuroga, wewe huna uhakika. Hicho kitu usitembee nacho, wala usiamini mtu yeyote kuna mtu anayekuroga kwa sababu una Mungu. Usiamini kuna mtu yeyote atakufanyia ubaya kwa sababu wewe una Mungu. Unachotakiwa wewe ni kutembea na neno la baraka. Mtu yeyote unayemwona anakuwazia mabaya, anakusengenya, anakusema vibaya, wewe mwombee baraka, mwombee ushindi, mwombee kustawi, mwombee kufanikiwa. Nakupa uhakika mtu wa Mungu, hapo unakuwa unatuma moto, unatuma jenereta ya moto wa makaa ya moto, unamweka kichwani. Nataka nikwambie hivi, hicho kitu Mungu amesha kuweka wazi kwenye maandiko. Usisumbuke, usihangaike na maombi ambayo yanafunga baraka zako. Ukiingia mbele za Mungu, emtanguliza shukurani, mshukuru Mungu. Asante Mungu, wewe ni Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi, Mungu wa kibali, Mungu wa mafanikio, Mungu unayeweza, Mungu unayetenda, Mungu unayeokoa, Mungu unayebariki, Mungu unayetakasa, Mungu mweza yoyote, mfalme wa amani, mwenye enzi wa Yakobo, Mungu unayejibu, unayetenda, unayeokoa, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, Mungu utendaye mambo makubwa ya ajabu na yanayoshangaza dunia. Mungu ufanyie mambo makubwa, ubarikie mambo uliyembariki Yakobo, uliyembariki Israeli, uliyewabariki wana wa Israeli, uliowabariki na mimi, umeshanibariki, umeshanikomboa, umeshanitakasa, nyota yangu inang'aa, maisha yangu yanang'aa. Nataka nikwambie maombi hayo yatangulize. Ukimaliza hapo, wabariki maadui, waombee baraka, waombee baraka. Ukimaliza hapo, mshukuru Mungu tena. Unapofanya hivyo, nataka nikupe uhakika maisha yako yamebarikiwa. Ndio maana kwenye sala ya Baba yetu uliye mbinguni akakwambia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku. Unaona hicho kitu? Kwa Baba yetu inakwambia bariki, shukuru, shukuru, shukuru. Yeye hajakwambia, anajua una matatizo. Ndio maana Mungu anakwambia na alikujua tangu ukiwa tumboni, na alikujua. Kwa hiyo wewe usianze kuhisi Mungu hajui unaumwa. Hapana. Usihisi kwamba Mungu hajui hutaki kazi. Anajua, kwa sababu yeye anakuwazia mema. Sio kusema Mungu hajui kwamba unataka biashara. Mungu sio kusema hajui kwamba unataka mtoto. Usifikiri kwamba Mungu hajui unataka, kwamba anaona maadui wamekuzingira wanataka kukuumiza. Hajui kama umefungwa upo gerezani, anajua. Inawezekana unahisi Mungu hajui kwamba wewe sasa hivi wanaotaka kukufukuza kazi ni wengi, lakini Mungu anajua. Anachotaka mshukuru kwa kila jambo. Ukimshukuru yeye umemtukuza. Unapomtukuza Mungu, yani sawa umempa assignment ya kuanza kudili na faili ya maisha yako, kudili na kitu kinachoenda kwenye maisha yako, kudili, kuchambua chambua na kuangalia kwenye faili ya watu wake. Mtoto wangu fulani kumbe ananishukuru, amenitukuza, ngoja nimsaidie. Mtoto wangu fulani kumbe amenishukuru, amenitukuza, ngoja. Kwa hiyo Mungu anakubariki pale unapomshukuru. Unapomshukuru unafungua baraka at 100%. Tembea na neno hilo, nakupa uhakika maisha yako yatafanikiwa kuliko kawaida. Yatafanikiwa kuliko kawaida. Lakini kwenye maombi ukitanguliza kukemea, ukitanguliza kumleta shetani, navunja, navunja, unavunja nini? Hiyo kazi anajua Mungu. Hiyo kazi ni kumkaribisha shetani kwenye sebule ya Mungu. Mungu hawezi akakubali. Mungu atagundua na kujua, hivi huyu aniamini mpaka anamwona shetani ana nguvu? Hivi huyu aniamini anahisi shetani ni kiumbe chochote cha kumsumbua akili? Shetani, nataka nikwambie, ni matokeo ya uumbaji wa Mungu na ni kitu kilichokuja kumsaliti Mungu. Kwa hiyo ni kitu kidogo sana kwa Mungu, ni kitu kidogo sana. Na muda mwingine shetani anaulizwa na Mungu na shetani anaongea na Mungu. Ndio maana kipindi kile cha kuja kumjaribu Ayubu, kipindi kile Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi? Shetani akamjibu, natoka kuzunguka duniani huku humo na huku. Kwa hiyo unaweza uwe kanisani, kumbe kuna shetani. Unaweza uwe unatembea, utembee na shetani. Sasa hayo yote usiyabebe, tembea na Mungu. Ukitembea na Mungu, Shetani hawezi akakukaribia. Ndio maana kipindi kile Mungu anamuuliza shetani, hivi unamuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akajibu akasemaje? Wewe kwa sababu unamzingira kwa moto pande zote. Kwa unapomshukuru na kumtanguliza Mungu, Mungu anakuzingira na moto pande zote. Hakuna giza, hakuna hasara, hakuna kukosa mafanikio kutaendana na wewe. Leo Mungu amekubariki, leo Mungu amekuinua, Mungu leo amekuokoa, Mungu leo amekusamehe dhambi zote, Mungu amekutakasa leo, Mungu amekuandika kwenye kitabu chake na kukutoa kwenye kitabu cha laana. Leo umebarikiwa, umeinuliwa, umestawishwa na nyota yako inang'aa na utafanikiwa usiku na mchana, na kila mahali utakapokuwa baraka za Mungu zitakuandama. Na kama tunavyojua, baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Shalom, shalom watu wa Mungu, nawapenda sana and God bless you. Thank you.